Wale wanaojiita manabii na wachungaji katika bara letu kila siku wanakuja na mbinu mpya wanazozitumia katika kufikisha ujumbe wao kwa waumini, ikiwemo madai ya kuponya magonjwa na kutoa pepo. Kunao waliodhubutu hata kuwapulizia waumini wao dawa za kuua wadudu, kufanya watu kunywa petroli, kula nyasi, nyoka hai, hadi kuwanyanyasa wafuasi wao kwa kuwagusa sehemu zao za siri, hasa kwa wale wanaotaka kuolewa.
Maybe some of you, you don't believe that this is fuel.
Tla tuka ka bonako.
I'm turning it into pineapple juice.
Ke e fetola go nna pineapple juice.
Oil is upon it.
Mchungaji mmoja nchini Kenya, David Owuor, ameacha watu vinywa wazi baada ya kudai kwamba yeye ndiye aliyeleta COVID-19 au Uviko 19 duniani.
I am the one that brought the coronavirus.
Mimi ndiye nilileta virusi vya korona.
Look how many people died at my words.
Angalia ni watu wangapi walikufa kwa maneno yangu ya kinywa.
Kenya, don't try me.
Kenya, msinijaribu.
Kauli za viongozi wa dini wa aina hii zinaibua kumbukumbu nyingine. Kwa mfano, unakumbuka kiongozi wa kanisa la Inuka Uangaze anayejitambulisha kama nabii na mtume Boniface Mwamposa alivyosababisha mauaji ya watu 20 baada ya kumwaga mafuta aliyoyaita ya upako ambayo alidai yangeleta uponyaji kwa watakaoyakanyaga. Hapo maelfu ya waumini waliojaa katika uwanja wa mpira walianza kukanyagana, hatimaye kusababisha vifo kadhaa na majeruhi. Kwingineko, idadi kubwa ya picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii za mchungaji Joshua Talina aliyedai kuwa upako wake utamtoka pindi tu miguu yake itakapogusa ardhi. Hivyo basi, waumini walilazimika kumbeba kwenye migongo yao wakiwa wamesimama au wamelala sakafuni katika kipindi chote chake cha mahubiri. Huku ni nchini Nigeria. Nako nchini Uganda, Nabii Samuel Kakande, mkuu wa The Synagogue Church of All Nations, taarifa zikaenea aliwahi kuuza kile alichokiita mchele mtakatifu kwa waumini wake kwa dola 14 kwa kilo, ambayo ni zaidi ya mara 10 ya bei ya kawaida. Alidai mchele huo ulibarikiwa na kufanya miujiza unaponyunyiziwa kidogo tu kwenye mchele wa kawaida. Pia anaaminika kuwa na nguvu sana na hakuna anayeweza kumshinda haswa katika ndondi za kiroho.
Power of God has touched this brother from South Africa. Behold.
Hata hivyo, Kakande alikana tuhuma hizo za kuuza mchele na kuwataka wenye ushahidi kujitokeza. Nchini Zimbabwe, mchungaji mwingine anayejiita Nabii Ishmael alishtakiwa baada ya polisi kuvamia boma lake ambalo alikuwa akiongoza dhehebu la kidini lenye wafuasi takriban 1000 na kukuta watoto zaidi ya 250 waliokuwa wanatumishwa kama vibarua. Makaburi 9 ya watu wazima pia yalipatikana na mengine 7 ya watoto. Mafunzo ya mchungaji huyu yanataka kufanana na yale ya dhehebu la mhubiri tata Paul Mackenzie wa Shakahola kule nchini Kenya, ambaye aliwaaminisha wafuasi wake kwamba wasipokula wangeokolewa na kukutana na Yesu Kristo, na hivyo kusababisha vifo vya mamia ya wafuasi waliokufa kwa njaa.
Ingia Michael hapo.
Haya ni baadhi tu ambayo yameweza kufahamika. Pengine kuna makubwa zaidi yanayoendelea ambayo hayajulikani. Lakini Waswahili wanasema akili za kuambiwa siku zote changanya na zako. Wananiita Mhenga Mtundu, lakini wewe ukiniita Kevin Phillips Momanyi taitika.